Mungu awabariki. Nitaenda kusoma Ufunuo 10 mlango wa kwanza hadi wa 7. Kisha nikaona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu jeupe na upindo wa mvua juu ya kichwa chake. Uso wake ulikuwa kama jua na miguu yake kama nguzo za moto. Naye alikuwa ameshika kitabu kidogo kilichofunuliwa, akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na mguu wake wa kushoto juu ya nchi. Naye akalia kwa sauti kuu, naye akalia kwa sauti kubwa kama simba angurumavyo. Na alipolia zile ngurumo zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, na alikuwa tayari kuandika. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike. Kisha nikaona malaika mwingine amesimama juu ya bahari, akainua mkono wake wa kuume kuelekea mbinguni, akaapa kwa yeye aliye hai, akaapa kwa yeye aliye hai hata milele na milele, na aliyeziumba mbingu na vitu vilivyomo, bahari na vitu vilivyomo, nchi na vitu vilivyomo, ya kwamba hapatakuwa na wakati baada ya hayo, isipokuwa katika sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu zitakapotimizwa kama alivyowahubiria watumishi wake hao manabii. Mungu awabariki.